Barabara zijengwe, tulikuwa tunajenga masoko, lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake, wanajifanya ati ni mashujaa na ni mtu ya makaratasi, mtu bure anajifanya hapa ni shujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face, tujue nani kiongozi ni nani mtu bure. Na ile itaokoa mtu ni ile kazi alifanya. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga, Kenya nzima, waeleze project ya barabara, ya soko, ya hospitali, ya shule ile walileta. Na kama mtu hana rekodi atembee, aende akiendanga. Aende akiendanga. Ati upigiwe kura kwa sababu ya kuleta mambo ya ujinga na utoto. Ati ile kazi unajivunia, ati wewe unajiita shujaa kwa sababu ulitafutia rais nickname. Ati hiyo ndio kazi ile ya maana. Si namna hiyo? Alafu mwingine ati anajiita shujaa kwa sababu alipatia deputy president nickname. Kwanza kabisa, mambo ya nickname ni mambo ya watoto wadogo, sio mambo ya watu wazima. Ni kweli si kweli? Mambo ya nickname, tulikuwa tunaitana ma nickname tukiwa lower primary school. Hapo ndio watoto, kwa sababu bado hawajakomaa, sio kwa ubaya, ni vile hawajakomaa. Oh, wanaambia huyu unakaa hivi, oh, unakaa kama sijui nini, wewe sijui nini. Lakini ukianza kukomaa, ukianza kwenda secondary school, mambo ya utoto unawacha. Unaanza kuongea kama mtu mzima. Unaanza kuongea kama kijana ama msichana mtu mzima. Ukiwa mzazi kama mimi sasa, mimi siwezi ongea mambo ya ujinga, siwezi ongea mambo ya utoto, mimi siwezi kuingia kwa mambo ya nickname. Mimi ni kiongozi na mimi ni mtu mzima, mimi ni mzazi, siwezi fanya kazi ya utoto. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname, akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene, mene, tekel, upharsin. Your days in politics have been counted. You have been weighed and found wanting. You have been weighed and be found wanting. Your days in politics are numbered. Mene, mene, tekel, upharsin. Out ninja. Ama namna gani? Si out ninje. Si out ninje. Si out ninje. Aende asiende? Waende asiende? Wangapi wanasema wale hawana rekodi waende, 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 waende? Hey, yeah. Mtu ako na kiburi mingi. Unajua ushujaa wa mwanaume ni ile kazi umefanyia familia yako na ile kazi umefanyia wananchi kama wewe ni kiongozi. Kwani familia inaongozwa na kifua ama na akili? Wale ambao ni wazee, unaongoza familia kwa kifua ama akili? Unajua vile utakaa na bibi yako, unajua vile utakaa na watoto wako, unajua vile utakaa na majirani wako. Hawa watu walipata nafasi, hawakuwalao wasaidiwe na wazee vile mtu anakaanga na viongozi wale wengine. Vile unakaa na baba yako, vile unakaa na mdogo wako.
Hawakuingia that school of formation, walikuwa raw material, unfinished product. Wakaenda mahali kubwa, wakaharibu kazi, wakafukuzwa na Kenya. Mimi hata sikuwa hapo siku ya kufukuzwa. Mimi nilikuwa napigana na magaidi kule Lamu, kule Northeastern, kule sijui wapi, hata hii Meru North, hata kule Kerio Valley. Mimi nilikuwa busy, sikuwa nafanya mambo ya siasa. Lakini lazima ujue vile utakaa na bosi yako rais, vile utakaa na wabunge na governors na wananchi, ndio usiletewe matatizo. Alafu sasa watu wakaenda Kenya mzima wakafukuza. Yaani unafukuzwa mpaka na mjumbe wa kwako nyumbani. Ati mimi saa hii hata nikipata matatizo, ati hao wabunge wako hapa, watu ya nyumbani, ati ndio wako mbele kusema nitolewe. Si nitakuwa mtu kumbavu kabisa? Si nitakuwa bure? Hata ukikosa mbali mpaka mtu ya kwako nyumbani anakufukuza. Unafukuzwa na watoto, watu wadogo. Si ungenyenyekea kama baba, kama kiongozi, uongee nao vijana. Uambie unajua, pole mheshimiwa, si kwa ubaya. You are still the boss. You are still the boss. Hata ukiongea hivi, you are still the boss. Oh, kuja babangu, usiniaibishe kijana yangu, unajua mimi ni babako, usinivue nguo mbele ya watu tafadhali. Naomba. Kiongozi akiongea hivi hakuna mbunge ataenda kumsukuma pale. Lakini kujipiga kifua ati nimewapatia wiki 2 mupige magoti ama mwende. Niseme nisiseme? Tujenge soko tusijenge? Tujenge barabara tusijenge? Si hii ni Kinoru Stadium. Ilikuwa imeanza katika utawala uliopita, lakini sasa kuna pahali Kenya kuna stadium 33 ambazo zinajengwa na serikali ya William Ruto sasa hivi. Kiwanja kama hii Wajir, Tharaka Nithi, sijui wapi, Kenya nzima. Na ile kiwanja kubwa iko pale Nairobi inaitwa Talanta Stadium. Kiwanja ambaye haijawahi onekana. Mara ya mwisho Kenya kujenga kiwanja ilikuwa mwaka wa 1987 wakati Mzee Moi alitujengea uwanja wa Kasarani kwa sababu ya All Africa Games in 1987. That is the last time the government of Kenya built an international stadium which meets world standards. 39 years ago is the last time Kenya built an international sports stadium. The next time is this time. William Ruto has built and completed Talanta International Stadium, and All Africa Games inafanyiwa hapa Nairobi mwezi wa Februari next year, na hiyo ikiisha kiwanja itatumiwa na watoto wa Kenya wakuze talanta zao, wakuwe hodari kama vijana wengine. Sio mtoto lazima, sio watoto wote wanabarikiwa na mambo ya kusoma vitabu. Wengine wamebarikiwa na michezo na mbio na mambo ingine. Hiyo Talanta Stadium ni ya kukuza vipawa vya watoto wa Kenya, waende ulimwenguni wakashindane na wenzao, wapate riziki, wajenge familia zao. Na sio talanta peke yake, tunajenga stadium zingine 32 katika kaunti zote za Jamhuri ya Kenya.